Can you help me? Sasa kwa mfano ndo msanii yuko kama Jimmy Chance yule, shatokea Mwanza yule. Kwa hiyo inabidi nyimbo alete Bongo hapa, yaani atumie nauli yake ya ndege 600,000 kwenda kurudi hapa, alete nyimbo BASATA ikaguliwe. That it? Oh, we have to send it to the email. Quality. Alafu exclusive itakuwepo sasa. What meaning of exclusive? Exclusive ni kumshtusha hata rafiki yako, like wonders. There's no wonders anymore. So you guys don't stay there and waiting for wonders. You should sing choir, some choirs. We need to sing some choirs. Let's support Jesus. Kama wewe ndugu yangu ni Muislamu, kipindi cha mwezi wa Ramadhani, unamwona Lavalava anafanyaga Ramadhan. So do it, do it, do it ASAP, bro. You can't stop singing or you can't stop doing music cause there's something stopped you. Okay. Mimi nimefungiwa kosa langu kifungu cha ngapi hata siku okay, nakumbuka kosa iko kwamba utamaduni wetu, mnakumbuka utamaduni wetu, lakini sio sisi tulikuwa tunavaa magome ya ndizi tunafunika like nipples and all that. Sasa unajua utamaduni unakuja vipi? Sisi tutafatisha sheria ya nchi yetu, tutafanya mnavyotaka, tutafanya wanavyotaka, tutajilinda, lakini did you know like Rihanna can Google us? You know, I can Google Beyonce ass. I can go just there and like to Google, I want to see Beyonce ass, and you will come there, pop. What about that? What about that? What about it's only wasanii kwa sasa it's like tunaonewa cause if you're not a musician, you can live happily life, good life, but block one. Broke. Is it because you musician now you guys knows music in hela, people can be rich, that's why it's so bullying and violent. This is a big, big, big mistake. I feel like that. This is a freedom country though. Okay, let's say vingine jamani, mimi mpaka mimi naogopa kusafiri. Mipimo ya corona ule unaujua wewe? Mtu kawekwa huko South aje kuwekwa tena ule mpimo wa corona unapita hadi kwenye jicho huko. Kwa hivyo unakuwa siku nzima hivi. So for the sake of being a celebrity, does it make sense anymore in Tanzania? Does it make sense being celebrity or being as famous? Because I was speak of the devil, nimekumbuka kitu. I got Nairobi and I was with my flag proudly, but BASATA too called me like nadhalilisha nchi. This thing is so bullying. Like everybody should talk and we tire. Like mimi nikakuwa nadhalilisha nchi. Si sasa mimi sijakataa nimefungiwa, naishi maisha magumu, lakini guy, did you know how much you can cost to someone's life? Do you know how hate you can cost to someone's heart? I won't be a liar. Uh-uh. BASATA naipenda kama chama. But I don't love the people, man. Because those decisions it makes by people, it's people made the decision. It's not a animal, it's not the name. Tashidia kusema BASATA, BASATA, BASATA ni watu na sisi ni binadamu and we really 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 hustling over here. Kama mimi hapa, yaani mimi mpaka kuna wenyewe natamani sasa hivi niwe mwanamke mbunifu, nitafute cha kufanya mjini. Maisha ni magumu, umeona eh?
Choke hili mzee, tuondoke.
Linatukata hilo yaani. So jamani, hizi sheria mpya tuziangalie. Mimi yani bado hata sijafunguliwa hapa nilipo, lakini mimi ni mtoto mzuri, napenda kujifunza kutokana na makosa yangu. People ask me, omba msamaha nini, and I understand I'm wrong, that's why I punish my ass. This is how it is. Natumikia mwezi wa sita unaisha next month, and I'm so happy with that. 'Cause yani nishakula ng'ombe mzima. Leo ndo nije niombe msamaha, like naombeni jamani. Still I need to heal my mind. It's good vacation for me. It's good likizo for me from music, because music can cause death. Music is a kind of stress msanii anaweza akapitia na usiamini. So for me, I'm grateful, but this is Has to be clear. The more they go, things change. Kwa mimi mwenzenu nimeongea kitu cha muoni mwangu, mkinikuta kwenye kwaya ukanikuta mimi naimba mapambio hii, jamani, jamani, nakumbuka miaka ya nyuma Tanzania iko ina trend, nchi pambe, nchi pambe, nchi tishitiza, nchi taredadi. Kwa nini hivi? Hmm? Alafu nimekumbuka wasanii, mbona mnahangaika? Mnahangaika kupiga kelele Instagram kila siku, sijui nini. Mmesahau mliambiwa kama kitengo kifanye kazi vizuri, simama barabarani, shika bango, tuende pale airport tukasimame. Mama yetu kipenzi, rais wetu akiwa anasafiri atatuona. Bango kikubwa mjini sasa hivi, bango, simamisha bango lako, sema kero yako bibi. Kwa hiyo jamani, tusimamishe mabango. Mimi mtanikuta kwenye Injili na hisi sijui nilitoe we muna lavu si mlokole ana bleach yake pambe tu, na mimi sitoi. Tutakutana kanisani.
Prophet Triza.
Prophet, eh?
Prophet Triza.
Sasa watu wachungaji wanatalada dispute. Kwanza dini haikagui, unaweza ukaweka zako lipstick, unavaa zako vizuri, yani
Kuonyesha shule yako. Shule yako.
kila kitu kinaweza. Sijalewa, sijanywa pombe, sijafanya chochote, naona mnajichanganya tu hapa. Kuna mtu eti kalewa, wewe unaona pombe rahisi. Yaani sijalewa na pombe ninayo. So sijalewa sina hela, sijalewa na pombe ninayo. Tena nataka nichamae na wewe unasema kalewa. Nalewa. Wewe unaweza kulewa saa 9.
Tunaona mchungaji.
Wow. Lucy Natasha, kuna mchungaji naonyeshwa hapa. Mmeona mambo haya? Everything is possible. Huyu ni mchungaji anaitwa Lucy Natasha and she's my inspiration from now on. I'll just wear class.
Wapi?
Niimbie Mungu, nimtukuze Bwana.
Siku akija kukwambia uongo uongo, ya. Sawa.
Because I'm unstoppable, baby boy, baby girl over there. You can't stop me.
Ni jina
If it's music, nitaimba.
sio
Ni mavazi, nitavaa madila.
Sanaa.
But listen, the music won't be good, won't look classy. We need to wear some costume, some necklace.
Mimi ndako
Bi tunashoot kama tunakabana kabana, unyama inakuwa unyama. Unajua ukikaa kwenye video unaimba ah, ah, inakuwa unyama. So things are change. I change. Ah, na slay sana. Kavaa Gucci. Kwanza ukiwa hivi unakuwa unavaa vitu original.
Endesha gari, achana na
Hey, barakoa mmeiona? Transparent barakoa. You guys, msizoee maisha haya, mmezoea. This is Ruth Natasha, wherever you are. My dear, I'm coming to God. I'm a daughter of God. I'm a free soul. Namrudia Mungu wangu na hakuna wa kunitenganisha naye. Yesu ni mwamba. Yesu ni baba. Eh?
unataka nini? Sasa
Hey, yuko kwenye naonyeshwa mchungaji yuko kwenye helikopta yake.
jamaa yako.
Salama mkuu.
Hata unisalimia vipi? Bosi.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Habari ya nimekuona nikasema
Nina baba yangu. Sawa. Kinanengeneka sasa. Habari. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba. Nina baba.
Ah, nini sasa?
Maisha magumu nyinyi.
Eh, bwana, unajua naenda mbali, unajua nazidi.
After siku hizi
Hakuna baba nyeupe baba yako Ilala sumbua.
hadi madanga hakuna.
Baba yote mpaka msalani.
Naenda Iringa mimi mbali.
Kwa nini?
Yaani madalali tunapata tabu,
Basi barabara mbovu huko, tunabidi tuzungukie huku.
Hapo tunapita hapo mheshimiwa kwenda kutana naye.
kila kitu kiko hivi, yaani vitu vimekuwa havieleweki, yaani vitu havieleweki.
Mheshimiwa Kikwete nimepishania hapo shwari, lakini
Mbali baba yako.
Umenielewa?
barabara yangu ishe wangu.
Toka.
Yeah.
Na tuta naona ya kwamba sio mkimbiza mheshimiwa.
Ah, namwambia shule yetu kuna mtu alikuwa anamuelekeza huku elewi, basi nitakupigia.
Huko. Wamenyesha kote huko.
Huyo huyo kiboko.
Mdogo mdogo.
Kwanza nikiwa mtumishi wa Mungu nitakuwa nahudhuria mikutano mikubwa ya Injili, mikutano mikubwa duniani.
Agree. Umekubali sasa? Nimekubali. Bado nitakuonesha.
Imani yangu itanipeleka mbali. Hallelujah.